Hi guys, mambo, habari zenu? Kiswahili yangu ni ngumu bana. Ai, hii Kiswahili yangu tunaelewana tu. Sasa leo nimekuja na video ingine. Cash24 imeshapotea. Hata kwa Play Store, ukiingia atakwambia hakuna network sijui nini. Sasa tunaangalia sasa, nataka nikuonyeshe kidogo. Kwa iPhone tunaingianga bande gani kwanza? Ngoja, ngoja. Lakini habari zenu mzuri sana, si ndio? Fanya hiyo video yangu like, alafu share. Wacha tufanye hapo search. Tunafanya hapo juu kwa Google, juu ni iPhone haiwezi shukisha hiyo nini app Cash24h go. Inaleta hivi, si ndio? Haya, haionekani sana. Hii ni bright. Sijui kama itaonekana. Hai, haonekani. Sasa mwenye kona iPhone unaenda kwa Cash24, unaenda kwa Google, alafu una search Cash24, una click kwa Cash24. Baadaye nakuletea hivi. Hezi ingia leo. Hezi ingia, hakuna kuingia ndani. Hata kuangalia hiyo pesa ya fake kuangalia huko juu, hakuna leo. Hakuna kitu unaona hapo. Sasa hii kitu imekuwa hivi. Kwa iPhone imekuwa hivi, kwa Samsung uko nayo hiyo app my friend.
Yeah.
Leta niwaonyeshe hapa. Ngojeni, like hiyo video alafu share.
Nimevuta, nimevuta, nimevuta.
So acha nikuonyeshe kwa Samsung.
Nimevuta.
Umeshafuta?
Eh,
Ah, huyu jamaa ameshafuta, amekasirika. Amekula pesa ngapi? 50K.
50, 50K.
54.
Yeah.
54,000 imeenda rafiki yangu hapo. Ni watu wengi pesa yao wamekulwa. So guys, tuseme hivyo. Iko jamaa mwingine ameniambia, there is something you guys can do to get back your money. That is, if you lose a lot of money, that then you can go to M-Pesa, Safaricom, yani ni Safaricom tu wale management ya M-Pesa, unaenda huko una apply pesa fulani hao wamechukua wameenda nayo. Juu wako na deal na Safaricom, juu wako na deal na bank, tumesema jana, umesikia? So like hii video my friend, kama ume lose pesa mingi, there is a Somali guy ameshaweka 1 million. 1 million hiyo ni $10,000, na rafiki yake ameweka 500,000 Kenyan shilling the day before blackout of Cash24. So umenisikia, umepata kenye nimesema. Kiswahili yangu ni ngumu kidogo. Ah, mimi naongeanga Kiswahili ile origi. Origi my friend, origi.
Broking.
Broken ya nini? Mimi naongeanga Kiswahili ile origi. Umenipata? Muhimu ni kuelewana, tukielewana haina shida. Hata ukicheka, mimi najua unacheka juu mimi sijui Kiswahili, so haina shida. So the only thing that I come to tell you today is if you lose a lot of money, more than 5,000 or 200,000, even 100,000 is a lot of money. So you can go to Safaricom, show the message that you sent to that company, because they have deal with that company, you can return your money. Even if you don't get pesa yote, they may give you half. There is another people, those Somali guys, they lost the day before the app closed. They lost 1 million. I heard there's a guy who lost 1 million Kenyan shilling. So that guy, he can go to Safaricom, show the message them. He can show the message to Safaricom, then he will deal with Safaricom. Because pesa yetu serikali anajua vile imeenda. Pesa yetu Safaricom inajua, anajua, inajua ama anajua, yote ni same. Okay, wanajua hawa pesa yetu vile wameenda, mali wameenda, mali wamepeleka. Kiswahili yangu ni hiyo, umeelewa? Mimi sijui ingine. Sasa nakwambia tu hizo. Kama ume lose pesa mingi, you can go to Safaricom, you can go to M-Pesa and show them the message, pesa yako arudi. Hiyo ndio leo nakwambia tips ya leo. Hiyo ndio ya tips ya leo. Sasa kitu kingine ni nini? Hakuna tips ingine. So kenye nakwambia sahi, like my video, share my video, please give me a comment. I love you so much. Kiswahili yangu ni mbaya, ni broken Kiswahili. I speak broken Kiswahili, broken English. It is okay. Still we are understanding each other. So that is what I get to tell you today. So guys, I love you guys. Like my video, share my channel, subscribe my channel. Bye! Oh, uja like, ujanipia like. My friends, unipea like. Kwani ukinipia like utakuwa nini? Hakuna kitu unakatwa. Hakuna fee, hakuna nini. Si unipea like, si unipea subscribe kwanza.
Okay, thank you so much. Bye. Love you. Mwah.